Sijui tu ni watoto wa huku ama ni watoto kwa ujumla.
Mm.
Watoto wa huku wako wa haraka sana, yaani wanaongelea vitu vya undani, mwili unavyoanza kuota nywele, sehemu zako za siri zinabadilikaje, utaona kifua chako kama msichana kinabadilikaje, afu unakuwa na hamu fulani fulani, unataka kupractice hivi vitu. Sasa kwa sisi kwa nyumbani tunakuwa labda waoga kidogo. Na kwa nini tunakuwa waoga? Ni kwa sababu either tumeshasikia vitu fulani fulani kutoka kwa wazazi wetu ama katika jumuiya ama sisi wenyewe kwa wenyewe, watoto kwa watoto tunaongea, tunajua rafiki zetu wanaofanya mapenzi, ambao hawataki kufanya mapenzi, lakini wanatueleza mambo yakoje. Unaona, kwa hiyo kunakuwa na curiosity fulani ile mtu unataka kujaribu, lakini unajua hapa kutakuwa na matatizo.
Na balaa.
E, bala, ehe. Akaniambia, "Hey, na mimi nimeanza kuona hizi changes kwenye mwili wangu." Yeah. This is my fun child. Yani he was so open wakati mtoto wangu ambaye ana miaka 19 sasa hivi, yani he was feeling so shy to even tell me ni nini waliongelea darasa. Anajificha kabisa kwa sababu anasema, "Oh my gosh, this is too much."
It's so
It's just too much kuongea na wazazi wako. Na nadhani pia kama ulivyosema, saa nyingine watoto wanaweza wakawa wanafanyiwa ukatili nyumbani ama hata na ndugu na wanashindwa kuongea, iwe ni mtoto wa kike, iwe ni mtoto wa kiume, na wanashindwa kuongea na wazazi wao kwa sababu hizi topics tumezifanya ziwe ngumu sana, lugha kuhusu mapenzi. So I'm wondering kama na sisi nyumbani haya madarasa actually labda ni kitu tunahitaji kuanza kufanya na watoto wetu. Sasa hivi utandawazi, tuna internet, watoto hauhitaji hata kuongea naye sasa hivi, porn ziko kila mahali.
Kila kona.
Kila mtu ana simu. Na saa nyingine unaona video zinasambaa huko, mtu mzima yuko kwenye basi anaangalia porn, haelewi kuna watu around me wanaweza wakaona hivi vitu, na hao watu around me wanaweza hata wakawa watoto. Unakuta tu mtu anaangalia vitu kama hivyo, na watoto wakati wanakuwa, jaribu kuambia kila siku, usikubali mtu yote akushike sehemu zako za siri. Sehemu zako za siri ni sehemu gani? Sio huku chini tu, kifuani, kama we ni msichana, hata kama ni mvulana, kukushika huku nyuma on your bum, vitu kama hivyo. Lazima hizi ni lugha ambazo inabidi tuwe tunaongea na watoto wetu kila siku na tuongee nao kirafiki, ili hata mtu akimshika au yuko tayari kuja kuambia mama ama baba, kuna mtu kanishika leo hivi ama kuna mtu kaniambia leo hivi. So ili kuweza kuleta lugha rafiki kuhusu mambo ya sex, hivyo vitu vyote ni vitu gani utashauri?
Well, I think tukianza especially tukija upande wa wazazi, kwanza tafiti zinaonyesha parenting style ambayo haipo friendly kwa mtoto, it's not helping the kid, haimsaidii kabisa.